Shalom, shalom wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Ni mimi mtumishi wa Mungu Laurenti. Nina habari njema na wewe ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, baba yangu. Naomba upate kusikiliza vizuri somo hili na ulifanye kazi. Leo kumekuwa na ubishano mwingi kutokana na vazi la suruali. Wanawake wengi wamekuwa wakivaa mavazi ya suruali na bila kujua kwamba ni kosa mbele za Mungu, kwa sababu suruali haikutengenezwa kwa ajili ya wanawake. Suruali imetengenezwa kwa ajili ya wanaume. Lakini ubishano ni mwingi, watu tumekosa utiifu mbele za Mungu. Ndio maana ninataka nikuletee somo linaloonyesha chimbuko la suruali. Wakina nani ndio waliotengenezewa suruali na ni nani aliyetengeneza suruali? Nifuate. Ukichunguza sana kwa makini kwa mtazamo wa kibiblia utaelewa kuwa Mungu ndiye mwanzilishi wa vazi la suruali. Na vazi hili tokea mwanzoni lilielekezwa na Mungu kuvaliwa na wanaume tu na sio wanawake. Biblia katika maandiko yafuatayo, kuna kitabu cha Kutoka sura ya 28 mstari wa 3. Afu tutaruka katika mstari wa 42 hadi 43. Kutoka 28 sura ya 3 inasema hivi: nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima, wamfanyie Haruni vazi ili kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani. 42 hadi 43. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani, na Haruni na wanawe watazivaa hapo watakapoingia katika hema ya kukutania, au hapo watakapoikaribia madhabahu ili watumike katika mahali patakatifu, wasije wakachukua uovu wakafa. Ili itakuwa ni amri ya milele kwake yeye na kwa wazao wake. Nafikiri mwana wa Mungu unaanza kuelewa taratibu. Ewe mwanamke, umeanza kuelewa taratibu vazi la suruali lilitoka wapi. Nifuate vizuri katika kitabu cha Walawi. Kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema, naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoea majivu ambayo huo moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. Ninachotaka uelewe tu, suruali ni nani mwanzilishi wa suruali? Ni Mungu ndiye mwanzilishi wa suruali. Utaona katika mistari hiyo kwamba Mungu ndiyo aliwajaza roho ya hekima ili wabuni vazi la suruali lililoelekezwa kuvaliwa na wanaume makuhani. Kwa hiyo Mungu ndiyo mwanzilishi kabisa wa vazi hili. Hakuna mahali popote katika Biblia ambapo vazi hili la suruali lilivaliwa na mwanamke, bali wanaume tu na sio vinginevyo. Ijapokuwa kuna tofauti kidogo sana ya suruali zinazotajwa katika Biblia na hizi tunazozivaa leo, lakini bado msingi wa muundo wake wa suruali unabakia kufanana vile vile. Tofauti ndogo iliyopo, sikiliza, tofauti ndogo iliyopo. Suruali zile za wakati wa Biblia urefu wake ziliishia kidogo chini ya mapaja, magotini. Hizi za leo urefu unafikia mpaka kwenye kisigino. Sasa tofauti ni kipimo cha urefu tu, lakini muundo wake bado unafanana vile vile. Ndio maana zote katika tafsiri bado zinatafsiriwa kwa jina hilo hilo la suruali. Labda kwa lugha nyepesi tungesema suruali fupi na suruali ndefu, Lakini zote bado ni suruali zile zile. Sasa nafikiri utakuwa umenielewa mwana Mungu. Leo hii wanawake wengi wamekuwa ni watu wenye kujichanganya. Wanavaa mavazi ya mpasayo mwanaume, na wakati suruali haikukuwa lengo, suruali haikuundwa kwa lengo la mwanamke, bali suruali iliundwa kwa lengo la mwanaume. Leo tunaona baadhi ya wanawake wengi wanakuwa wanavaa suruali. Suruali si vazi la mwanamke, suruali ni vazi la mwanaume. Sasa tukiangalia katika makanisa, wanawake wengi wanakwenda makanisani na suruali zao. Utakuta wanawake wa wachungaji, utakuta wake za maaskofu wanakuwa mbele kwa mbele na suruali zao katika madhabahu. Sasa leo unatakiwa ujue kwamba suruali si vazi lako. Na ukiangalia vazi la suruali huwa zinachora maumbile ya mwanamke tofauti kabisa na mwanaume. Kwa hiyo mwanaume anapovaa suruali anakuwa yuko vizuri, lakini mwanamke anapoivaa suruali linakuwa linachora namna gani alivyo katika mwili. Kwa hiyo sasa tuachane na kufanya vitu ambavyo Roho Mtakatifu hajatuongoza. Ukiangalia Roho Mtakatifu aliwashukia ili kwamba wapate kumtengenezea Haruni vazi la suruali. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu hakuwashukia ili kwamba hilo vazi la suruali liwe la mwanamke? Kwa hiyo leo unatakiwa ujue kwamba vazi la suruali si vazi lako, ni vazi la mwanaume. Achana kwenda kwa yani na suruali. Achana kwenda kanisani na suruali, kwenda katika madhabahu na suruali lako mbele za Mungu kweli. Kwa hiyo leo unatakiwa ujue vazi la suruali si la kwako. Katika kwanza uelewe katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5, Biblia inasema kwamba mwanamke asivai mavazi yampasayo mwanaume. Kwa hiyo nilitaka nisiende mbali, nilitaka nikuonyeshe kwamba vazi la suruali sio vazi la mwanamke. Badilika mwana wa Mungu, badilika. Dunia iko kasi sana, badilika. Usivunje kile ambacho Mungu alikiweka. Na aliyo na sikio na asikie yale Roho anayambia makanisa. Nashukuru mwana wa Mungu kwa kuweza kunifuatilia mpaka muda huu. Lakini kuna wakati unajiuliza, hivi inakuwaje roho yangu ibadilike katika kufanya vitu ambavyo Mungu hahitaji? Inakuwaje nakuwa nafanya vitu ambavyo Mungu anakataa? Nataka nikombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa neema hii. Ninakushukuru kwa sababu Mungu umeweza kunikutanisha na huyu ananisikiliza. Basi Bwana, tazama nimemweka mikononi mwako Yesu. Na kwenda kufunga na kuvunja kila nguvu ambazo Mungu zinakuwa ndani yake kwa ajili ya kuvunja amri zako, kwa ajili ya kuvunja kile ambacho Bwana wewe unakikataza, ndio yeye anakwenda kukifanya. Kuanzia leo navunja na kuteketeza kwa jina la Yesu hiyo pepo ya kutokutaka kutii, hiyo pepo ya kutokutaka kumtii Mungu. Kuanzia sasa navunja na teketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa nabomoa kila madhabahu ya kishetani ambayo yamejaa katika moyo wako. Kuanzia sasa navunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mtakatifu, asante Bwana kwa sababu utaendelea kumlinda. Mungu mtakatifu, basi uweze kumjaza Roho yako Mtakatifu ili apate kufanya kile ambacho Mungu unahitaji yeye kukifanya. Bwana, upate kushusha majeshi yako ya mbinguni ipate kumlinda na kumzingira usiku wa leo, mchana wa leo na kila siku, ili kwamba Bwana asiendelee tena kukutenda dhambi na kile usichokipenda. Amen.